Leo nakupeni mfano mmoja. Niliuongea juzi kuhusu habari ya Bwana Rostam Aziz na kampuni zake na namna ambavyo wanatubagaza na kutubananga katika rasilimali za nchi hii. Tunaweza kusema hatuna pesa kwenye nchi hii. Nchi hii ina pesa, zinaibwa, zinaliwa, zinatafunwa na wahuni. Ule mgodi wa makaa ya mawe ambao Bwana Rostam anamiliki 70%, nataka niwaambie ndio mgodi mkubwa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wastani wa makaa ya mawe ambayo yako pale yanakaribia ujazi wake ni metriki tani 400, metriki tani milioni 400. Hata ukichimba kila mwaka metriki tani milioni 1, tutachimba makaa ya mawe pale kwa miaka 400. Sasa hivi wanachimba kama nusu milioni tani, maana yake tutachimba kwa miaka milioni 800. Na nitawaonyesha bandari ya Mtwara. Unajua sasa hivi bandari ya Mtwara haifanyi kazi nyingine kubwa ya maana, imeshakuwa bandari ya makaa ya mawe. Kwa tunauza makaa ya mawe nje tunavyozungumza, lakini pesa inayopatikana pale haina uhalisia na utajiri wa makaa ya mawe. Hata kwenye serikali hawapokei malipo ya uchimbaji pale ya kujitosheleza kwa fedha inayotengenezwa kwenye ule mgodi. Niliwaambia Rostam ule mgodi ameuziwa kwa shilingi bilioni 5. Hivi mgodi wa makaa ya mawe mkubwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati wenye wastani wa ujazi wa makaa ya mawe metric zinazokaribia metric tani milioni 400, unaweza ukaununua 70% zake kwa bilioni 5. Bilioni 5, unajua hata nyumba hununui Masaki, lakini yule kanunua ule mgodi, ameununua kipindi Mama Samia ni rais.
Tume.